Kutokana na kukua kwa teknolojia, mabadiliko ya nyenzo tunazozitumia kila kukicha, na matapeli wanabuni mbinu mpya. Nimetoa tahadhari, lakini matapeli watakuja na mbinu mpya. Ni wajibu wetu sote wa Tanzania, wanahabari, tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaisaidia serikali katika kutokomeza hawa matapeli. Leo wamemtapeli mwenzako, kesho na kutapeli wewe. Kama sio shangaza, tamtapeli kijana wako. Na hilo nafikiri tumewekana sawa. Idadi ambayo tunakusudia kuichukua kwa vijana, idadi hiyo wakishaandikishwa, amini wakishaleta barua zao zikachambuliwa, tunajua ni idadi ya kiasi gani ambayo tutaichukua. Kwa mpaka sasa idadi ni waombe niendelee kubaki nayo mimi, tukishawachukua tutajua idadi. Hili ninaliongelea kwa sababu zifuatazo. Sisi sote ni Watanzania, uongo? Tuko kwa ajili ya kulilinda taifa letu, tupo kwa ajili ya kulinda mipaka yetu, na tupo kwa ajili ya kulinda Watanzania na mali zao. Kakaangu ameogopa kusema na mapanga mangapi nyumbani. Siku nitawaambia kwamba tunachukua vijana wangapi ambao ndio hiyo idadi ya mapanga ya ndugu yangu alionayo. Nafikiri tumeelewana. Swali la pili amesema kuhusu matapeli, tumeshakamata wangapi na ni hatua gani tumechukua. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakati linaanzishwa, linaundwa rasmi mwaka 1964, lilianzishwa kwa sheria maalum. Lina taratibu, lina kanuni, linafuata sheria, kuna sheria ya kuliongoza na lina mipaka. Na duniani hakuna jeshi lolote ambalo linalinda nchi, jeshi hilo hilo linalinda mipaka, jeshi hilo linalinda mali na wananchi wake, jeshi hilo hilo linakamata wahalifu, jeshi hilo hilo linachunguza waliofoji, jeshi hilo hilo linachukua hatua, linahukumu na linafunga. Ukiona mmefika hapo, hilo si taifa, ni kasehemu kametengwa kawaoni fulani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina mipaka. Kuna mamlaka zilizopewa kazi za kuchunguza ambazo sitaki kuzitaja hapa. Kuna mamlaka za kukamata na mamlaka za kushtaki, mamlaka za kuchukua hatua. Kwa bahati nzuri, katika hizo mamlaka Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania halimo katika mamlaka ya kuchunguza, kukamata na kuchukua hatua, ila tunashirikiana na hivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama na mamlaka nyingine za kiserikali katika kuhakikisha tunatokomeza ili wimbi la majambazi. Niwahakikishie kwamba wengi wamekamatwa na wengi wamefikishwa katika mikono ya sheria na wengi wameshachukuliwa hatua na mamlaka husika. Lakini itoshe, najua kuna swali hapa, nimesikia jirani yangu ananong'ona kwamba ilikuwaje watumikie Jeshi la Kujenga Taifa warudishwe nyumbani miaka miwili, kwa nini hawakuchukuliwa kipindi kile? Nitoe tu ufafanuzi wa kawaida kwamba Jeshi la Kujenga Taifa madhumuni yake makubwa toka limeanzishwa mwaka 1963, lengo makubwa ilikuwa ni kuandaa vijana wa Kitanzania, kuwalea katika makuzi ya Kitanzania, kuwajengea uwezo wa kujitegemea, pia kuwapatia uelewa wa kuwa wazalendo wa kulilinda taifa letu. Taifa letu linalindwa na watu wengi, mkiwemo nyie. Kuna wengine hapa tunasema kuna jeshi la akiba ambao tunajua kabisa lilianzishwa makusudi kwa lengo hilo mwaka 1966. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa Au sisi hatuingizi mtu Jeshi la Kujenga Taifa kwamba anakwenda kuajiriwa. Anakwenda kupata stadi za maisha, anakwenda kupata uzalendo wa kulinda taifa lake, alafu arudi mtaani aweze kuendelea na taratibu nyingine za kulilinda taifa akiwa katika nyanja nyingine. Tambua kweli kuna vijana ambao wamemaliza darasa la 7 wamejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mkataba wa miaka 2. Nao walihitimu Jeshi la Kujenga Taifa, baada ya kutumikia miaka 2 hawakupata fursa. Wamerejea majumbani na hivi sasa tunao huko mtaani. Vijana wale si kwamba wameachwa, na vijana wale hawakuingia JKT kufanya mafunzo ya JKT kwa lengo la kwamba wanatafutiwa ajira. Waliingia kule kupata stadi za maisha, kule wanajifunza mambo mengi ya uzalishaji, wanajifunza kwanza kukomaa kiakili, kujitegemea, na pia wale ni jeshi la akiba ambalo wanatambulika rasmi kisheria baada ya jeshi hilo la akiba, kwa tunasema mgambo, baada ya kuanzishwa rasmi mwaka 1966. Kwa hiyo wale vijana kwa hivi sasa katika tangazo hili, kwa majukumu ambayo tunataka kuwapangia vijana hawa tutakao wachukua wa kidato cha 4 cha 6 na mpaka elimu ya juu, kazi zao katika kundi hili kwa sasa hazipo, ila kwa baadaye ikitokea tukapata kwamba wanahitajika nao darasa la 7, basi watachukuliwa. Wanaochukuliwa ni wale vijana wa digrii ya uzamivu, lakini digrii ya uzamivu hatujawataja huko. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapoandikisha vijana, tunaangalia ikama, tunaangalia itajio, tunaangalia utaalamu. Katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa hivi sasa linao hawa wa uzamivu, itajio likiongezeka na kuhitaji wa uzamivu wengine, tukapata fursa nyingine ya kuingiza vijana, itakuwa ni muda mwafaka wa kuwachukua pia hawa wa uzamivu. Na nitoe tu ufafanuzi wa kawaida kwamba Jeshi la Kujenga Taifa madhumuni yake makubwa toka limeanzishwa mwaka 1963, lengo makubwa ilikuwa ni kuandaa vijana wa Kitanzania, kuwalea katika makuzi ya Kitanzania, kuwajengea uwezo wa kujitegemea, pia kuwapatia uelewa wa kuwa wazalendo wa kulilinda taifa letu. Taifa letu linalindwa na watu wengi, mkiwemo nyie. Kuna wengine tunasema kuna jeshi la akiba ambao tunajua kabisa lilianzishwa makusudi kwa lengo hilo mwaka 1966.